Mnamo mwaka 2067, baada ya dunia kuweza kuharibiwa vibaya, oksijeni imekuwa ni dili kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Hivyo wanasayansi siku hii ya leo wanamtuma kijana mmoja katika dunia ya baadaye kwa ajili ya kwenda kutafuta utatuzi ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata oksijeni iliyokuwa salama ili waje waokoe kizazi kilichobaki kwenye uso huu wa dunia. Bwana, kijana huyu ataweza kufanikiwa. Kitasa kinakwenda kwa jina la 2067, na hapa tunaanza mnamo mwaka 2067. Kwa sasa dunia ilikuwa tayari ilishaharibiwa kutokana na vita za nyuklia ambazo zilikuwa zinaendelea na miji mingi, pia mataifa mengi kwa sasa ilikuwa tayari yalishasambaratika. Lakini hapa kulikuwa kuna mji mmoja tu ambao ulikuwa unapatikana katika taifa la Australia. Mji huu japokuwa kulikuwa kuna changamoto hizi, wenyewe walifanikiwa kuweza kuzishinda hizi changamoto, na kwa sasa raia wake walikuwa wanatumia mitungi ya gesi ambao walikuwa wanatembea nao ikiwasaidia kuweza kuvuta oksijeni yake. Na hizi oksijeni ya bwana kwa sasa zilikuwa zinapatikana Sheli, yani kama mtu alikuwa anahitaji oksijeni basi unaelekea zako Sheli pale unajaziwa oksijeni kisha maisha yanaendelea. Lakini pia hizi oksijeni hazikuwa salama sana, kwani zilikuwa zinawapelekea watu wengine kupata ugonjwa uliokuwa unatambulika kwa jina la the sickness. Sasa katika huu mji bwana, moja kati ya muhanga ama raia aliyekuwa anaishi hili eneo alikuwa ni bwana mmoja mtaalamu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ethan White. Huyu mwamba yeye bwana alikuwa anafanya tu kazi za kawaida, ambaye alikuwa na mke wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Shansi. E bwana, dada huyu naye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa the sickness. Hivyo huyu mwamba naye alikuwa anaumia kwelikweli, kwani alikuwa anajitahidi sana kuweza kumtafutia dawa mke wake ili aweze kupona. Lakini siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na majukumu yake kama kawaida, aliweza kuitwa katika ofisi za sayansi, na baada ya kuweza kufika pale aliweza kukutana na mwanamama mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Regina Jackson. Mama huyu yeye bwana alikuwa ni chief ambaye alikuwa anahusika na mambo ya teknolojia katika huu mji, yani kwenye mambo ya kuhusu time machine. Basi huyu mama yeye ndio alikuwa anahusika zaidi kwenye hivyo vitengo. Hivyo siku hii ya leo bwana, baada ya kuweza kumuita mtaalamu wetu Ethan, akaanza kumuelezea na kumwambia kwamba huu ugonjwa wa the sickness ambao unaendelea kuwatafuna binadamu, wasipoweza kuwatafutia tiba, basi utawapelekea watu wote kuweza kupoteza maisha katika hili eneo, sababu oksijeni ambayo wanaitegemea zaidi haina usalama hata kidogo. Hivyo mama huyu siku hii ya leo akamleta Ethan katika sehemu moja ambapo kulikuwa kuna time traveler machine. Hii ni mashine ambayo baba mtaalamu wetu Ethan aliweza kuitengeneza kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi kwenye hiki kitengo miaka 20 iliyoweza kupita kabla ya kuweza kukutwa na umauti wake. Hivyo hapa bibi Regina akaendelea kumpanga mtaalamu wetu Ethan na kumwambia kwamba tumeweza kupokea meseji kutoka miaka 400 ijayo ambayo inasema ya kwamba inahitajika tuweze kukutuma wewe, yani Ethan White, uweze kwenda miaka 400 ijayo kwa ajili ya kwenda kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kupata oksijeni, lakini pia ni jinsi gani ya kuweza kupata tiba ya ugonjwa unaowasumbua watu wengi, ugonjwa unaotambulika kwa jina la the sickness. Lakini Ethan aliweza kukataa kufanya hii kazi, kwani hapa alikuwa na hasira na baba yake ambaye alikuwa anaamini kabisa ni mzee ambaye aliyeweza kumtelekeza yeye pamoja na mama yake. Lakini Ethan baada ya kuweza kurudi nyumbani, mke wake aliweza kumsihi na kumwambia kwamba inabidi aweze kwenda, kwani yeye ndiyo mtu pekee ambaye inahitajika aweze kwenda kwenye maisha ya baadaye, maisha ya miaka 400 ijayo, kwa ajili ya kwenda kuwaletea tiba ya ugonjwa wa the sickness, lakini pia kuweza kuwatatulia tatizo lao la kuweza kupata oksijeni. Na hata rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Jude, naye aliweza kumshawishi sana mtaalamu wetu Ethan aweze kuifanya hii kazi. Na siku iliyofuata mtaalamu wetu Ethan aliweza kukubaliana na wazo la bibi Regina, hivyo hapa akapanda ndani ya time traveler machine kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea miaka 400 ijayo. Ethan baada ya kuweza kupiga mayowe na mahangaiko mengi njiani, aliweza kudondokea katika msitu mmoja wa mvua, na hapa akawa amebakiwa na kompyuta ndogo moja mkononi iliyokuwa inatambulika kwa jina la Arch, lakini pia akawa amebakiwa na bangili moja katika mkono wake ambayo aliyoweza kupewa zawadi na baba yake kipindi ambacho alikuwa ni mtoto mdogo. Hapa Ethan akaanza kuzunguka huku na kule akitafuta msaada, lakini safari yake ilimpeleka mpaka katika sehemu moja. Sehemu hii bwana inaonekana ilikuwa ni jengo la kisayansi ambalo kwa sasa lilikuwa halitumiki, lakini nje ya hili jengo alikutana na skeleton moja ambayo ilikuwa imevaa nguo kama ambazo alikuwa akazivaa yeye mwenyewe, lakini pia hii skeleton ilikuwa imevaa bangili kama ile alikuwa nayo yeye mkononi mwake, lakini pia pembeni yake kulikuwa kuna kompyuta ndogo aina ya Arch kama ile ambayo anayo yeye. Mwamba akawa anajiuliza bado hii skeleton ilikuwa ni ya nani bwana. Baada ya kuweza kuangalia kwenye kola ile skeleton, alishtuka baada ya kuweza kusoma jina la Ethan White, yani ni jina lake, hii ikimaanisha kwamba hii skeleton ilikuwa ni ya kwake, yani mtaalamu wetu alikuwa amepoteza maisha baada ya kuweza kupigwa risasi ya kichwa. Hii iliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Ethan baada ya kuweza kuona mwili wake. Hapa akawa anajiuliza ni kipi ambacho kilichoweza kutokea, lakini haya mawazo ya bwana, wakati wa jioni, kipindi ambacho mvua ilikuwa inanyesha, ghafla Aliweza kuona mwanga mkali ukitokea juu, lakini pia mtikisiko wa hatari uliweza kutokea hapa. Mwamba anakuja kupata fahamu, pembeni yake akiwa mtaalamu wetu Jude, yule rafiki yake, na rafiki yake huyo anaanza kumwambia kwamba hapa nimeweza kukufuata ili niweze kukusaidia baada ya mitambo yetu kuweza kusoma ya kwamba ulikuwa upo katika tatizo na ulikuwa unahitaji msaada. Wangwana baada ya kuweza kupiga stori bwana hapa akaanza kuifuata ile arch ambayo iliweza kuwaelekeza mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna Chronicle ama maabara ambayo wanasayansi walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza time traveler machine. Na baada ya kuweza kufika hapa, kumbe kile kifaa ambacho mtaalamu wetu Ethan alikuwa amekivaa katika mkono wake ilikuwa ni DNA analyzer, yani kifaa cha kuweza kupima DNA yake kama mtaalamu wetu Ethan alikuwa ni sahihi ama sio mwenyewe. Na hii sehemu mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuifungua alikuwa ni mtaalamu wetu Ethan pekee. Hivyo hapa mtaalamu wetu alifanikiwa kuweza kuifungua hii sehemu, na hapa akaanza kuona baadhi ya rekodi ambazo baba yake mzazi alikuwa kaziacha, na hapa mzee akaanza kueleza na kusema ya kwamba lengo la kuweza kutengeneza hiki kitengo cha Chronic ilikuwa ni kuweza kutengeneza time traveler machine ambayo ataweza kuitumia kumtuma mtu kwenda maisha baadaye, ili akafanya mipango ya kuweza kutuma data ambazo zitakazoweza kuwasaidia kufanya activation ya oxygen katika dunia yao ya sasa. Lakini hapa tunaendelea kupata hadithi na kuona ya kwamba mtaalamu wetu Richard, yani baba wa mtaalamu wetu Ethan, baada ya kuweza kuifanyia activation ile mashine ya Chronicle, mashine hii ya Traveler iliweza kupokea ujumbe kutoka kwenye maisha ya baadaye ukisema ya kwamba inabidi aweze kumtuma mtoto wake aliyekuwa anatambulika kwa jina Ethan White. Richard baada ya kuweza kupokea ujumbe ilimbidi aweze kuandaa bangili ambayo aliweza kumpatia mtoto wake, lakini akiwa hapa bwana, hii Chronicle ama Time Traveler mashine ikaanza kupiga kelele na kutoa taarifa ya kwamba muda si punde baada ya kuweza kumaliza kuhesabu itaweza kulipua hii sehemu. Hivyo hapa mtaalamu wetu Ethan pamoja na Jude wakaianza safari ya kwenda sehemu ambapo kulikuwa kuna control room ambayo ilikuwa na control umeme katika mji huu mzima, ili waweze kwenda kufanya marekebisho yatakayoweza kuzuia sehemu hii isiweze kulipuka. Hapa safari ya mtaalamu wetu Jude pamoja na mtaalamu wetu Ethan ikaelekea mpaka katika mji ambapo walipokuwa wanaishi zamani, na baada ya kuweza kufika pale ebana, aliweza kukutana na skeleton za kutosha, lakini pia mtaalamu wetu Ethan alifanikiwa kuweza kuiona moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakimiliki mke wake. Hapa mtaalamu wetu Ethan akagundua na kusema ya kwamba kumbe ugonjwa wa the sickness au kuweza kupata tiba yake, ugonjwa huu uliweza kumaliza watu wote katika maisha ya zamani. Jude baada ya kuweza kuona rafiki yake akiwa ana huzuni kama hivi, akamwambia kwamba inuka tuweze kuondoka hapa, ndo takuwa mwisho wa mahangaiko kwa watu wote. Kauli hii ambayo mtaalamu wetu Jude aliweza kuiongea Ethan iliweza kumkumbusha sauti ambayo iliyokuwepo kwenye ile moja kati ya arch ya zamani aliyoweza kuiokota kwenye ile skeleton. Hapa ndipo akagundua ya kwamba kumbe mtu aliyeweza kumpiga risasi alikuwa ni mtaalamu wetu Jude, lakini haya mambo Jude hakuweza kuyaelewa wala kuweza kumuelewa kabisa mtaalamu wetu Ethan, kwani hapa akaona kama vile Ethan anaanza kumshutumu mambo ambayo yeye hawezi kuyafanya kabisa, lakini Ethan hakuweza kusikia utetezi wa mtaalamu wetu Jude. Hivyo hapa pindi alipoweza kurudi katika Chronic, Ethan aliweza kumfungia kwenye chumba kimoja mtaalamu wetu Jude, kisha yeye akaenda kuiplay tena ile video ambayo baba yake alikuwa kaiacha. Hapa mtaalamu wetu Ethan akagundua mpango mzima ambao bibia yule aliyekuwa anatambulika kwa jina Regina aliyokuwa nao. Kumbe alikuwa na mpango wa kuweza kuondoka kwenye ile dunia ili aweze kuepuka kifo yeye pamoja na watu baadhi, lakini mtaalamu wetu Richard mpango wake ilikuwa ni wa kweli wa kuweza kusaidia binadamu ili waweze kupata oksijeni ya kutosha, lakini pia waweze kupata tiba ya ugonjwa wa the sickness. Hivyo hapa tunaendelea kupata hadithi na kuona ya kwamba kumbe kipindi kile mtaalamu wetu Richard baada ya kuweza kugundua siri ya bibi Regina, hapa akaamua kuweza kuiroki ile Chronicle katika dunia ya baadaye kwa kuweza kutumia DNA ya mtoto wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ethan. Lakini mmoja kati ya mfanyakazi wa bibi Regina baada ya kuweza kuja na kusema ya kwamba kunawezekana kumpeleka dunia baadaye mtu yoyote tofauti na Ethan, jambo hili likamfanya bibi huyu Regina kuweza kumaliza mtaalamu wetu Richard na kumfanya mtaalamu wetu Jude awe karibu na mtaalamu wetu Ethan kwa ajili ya kuweza kumpeleleza, lakini pia ahakikishe atakuja naye katika dunia hii ya baadaye kwa ajili ya kuja kuifix hii time traveler machine ili bibi Regina apate nafasi ya kuondoka katika dunia 2067. Ethan akapata kutambua kwamba kama angefanikiwa kuweza kuirekebisha hii time traveler machine na kurudi katika dunia ya Regina, basi angeweza kumalizwa. Ethan baada ya kuweza kugundua mpango wa bibi Regina, hapa akawa anahitaji kuweza kuiharibu hii Chronicle, lakini mtaalamu wetu Jude aliweza kumzuia na hapa mkongoto ukaanza. Lakini mtaalamu wetu Ethan pindi alipokataa kuweza kupigana na mtaalamu wetu Jude, ndipo Jude akaamua kuweza kujimaliza mwenyewe. Upande wa pili kwa bibi Regina, kwa kuwa mashine katika maisha baadaye tayari ilikuwa ipo active, hivyo hapa yeye pamoja na team members wake ambao alikuwa akawachagua wakawa wapo katika mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kuondoka katika hili eneo.
Lakini kwenye upande wa mtaalamu wetu Ethany hapa akaamua kuweza kuharibu ule mtambo, lakini pia kuweza kutuma ujumbe kwenye hii dunia mwaka 2067 pamoja na ile video ikionyesha bibi Regina akimshuti mtaalamu wetu Richard. Na baada ya ile video kuweza kufika kwenye dunia ya bibi Regina pamoja na miti ambayo mtaalamu wetu Ethany alikuwa kaituma, Regina aliweza kukamatwa, lakini pia binadamu aliweza kuitumia ile miti kuweza kuipanda miti ambayo ikasaidia oksijeni kuweza kuwepo tena. Lakini pia bibi Shanti ambaye alikuwa ni mke wa mtaalamu wetu Ethany aliweza kuletewa ua ambalo lilikuwa limetoka kwa mume wake kipenzi. Hivyo hapa kwa ufupi mtaalamu wetu Ethany akawa tayari alishaibadilisha baadaye, badala ya binadamu kuweza kupoteza maisha hapa wakapata nafasi nyingine ya kuweza kuendeleza kizazi. Lakini huku tukirudi katika upande wa dunia, mtaalamu wetu Ethany ambaye alikuwepo katika dunia mwaka 2474 leo aliweza kufanya maziko ya mwisho, lakini pia akaondoka hili eneo na kuelekea mpaka katika sehemu ambapo alifanikiwa kuweza kukuta mji mzuri ukipendeza, lakini pia mji ambao ulikuwa umejengwa katika teknolojia ya juu sana. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, like na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.